Hapa ni GSM Home, location ni Mikocheni, Dar es Salaam. Nimefika hapa kuwafahamisha wana michezo na watazamaji wa Mpenja TV kile ambacho kinafanyika hapa ndani. Kuna zaidi ya punguzo la 70% ya bidhaa ambazo zinapatikana humu ndani. Ni bidhaa za nyumbani, maofisini, zote unapata humu. Kwa bidhaa ambayo inauzwa shilingi milioni 1, huku unapata kwa shilingi 300,000 mpaka 400,000, nikimaanisha ile punguzo la 70% lilokatwa. Hivyo 300,000 mpaka 400,000 unapata bidhaa ya shilingi milioni 1. Kuna mgeni nimemfuata huko, nimeambiwa yupo huko anafanya manunuzi ya bidhaa mbalimbali. Nataka kuzungumza naye, sijui nani, nitakujuza. Mimi naitwa Diego, picha ya kupa Justin Kasimba. Hapa ni GSM Home, Dar es Salaam, Mikocheni. Njoo, kuna taarifa nzuri kuwahusu hawa watu na tunakwenda kuzungumza naye pia, simjui nani, lakini utamfahamu baada ya mimi kufika. Bana, njoo njoo njoo. Nimeambiwa amejificha, sijui kuna vitu anachagua, anafanya shopping za hapa na pale. Utafurahi sana utakwenda kuzungumza leo. Bana, karibu sana GSM Home. Sio kinyonge. Bidhaa hizi zote punguzo zaidi ya 70% imepunguzwa hapa. Hatari. Wewe nani utamani kufika hapa? Ile eneo la ile. Unapata vyombo safi, dinner set, lunch set za kutosha na maisha mengine yanaendelea. Kwa bana, nimempata. Nilikuja kuzungumza naye, nimempata na nakuonyesha ni nani. Nafikiri pia hautajutia na utafurahi sana. Njoo. Afisa habari, semaji la wananchi.
Bwana Diego, umeniwinda, umenipata.
Kama kawa. Nimekupata.
Niambie ndugu yangu.
Kwa hiyo maana yake ni nadra sana kuona wafanya shopping ya vyombo GSM Home.
Kwema kabisa ndugu yangu.
Kwanza hii kwa ajili ya nini?
Bwana, nimekuja hapa kwanza GSM Home, Mikocheni. Imetangazwa kwa wiki sasa hivi kwamba kuna gulio kubwa hapa. Vitu vimeshuka bei kwa zaidi ya 70%. Bonge moja la sale haijawahi kutokea. GSM wanaifanya hapa GSM Mall, GSM Home. Umeona kule watu wanagombea kule masofa kule, umeona?
Sofa. Nimepita nimeona vitanda.
Vitanda, umeona? Mimi nikaja kwenye vyombo.
Unakuja kitofauti.
Mimi si nimesoma Cuba, naona mbali. Kama vitu vimeshuka bei kwa 70%, maana yake mimi inabidi niishi kwenye future.
Okay.
Niione future yangu. Nikija kuoa nisipate shida kununua vyombo wakati gulio lipo, umeelewa? Kwa hiyo nimekuja kumtafutia my future wife vyombo vyake vya ndani.
Okay.
Ndo ninafanya sale yangu hapa mzee.
Kumbe kuja kuchukua vyombo, kuja kumtafutia mke. Hapo unachukua ni sufuria.
Hii sufuria shekhe hii. Unazijua kumbe nayo, umeona?
Si unaona? Mimi sijaoa.
Hii sufuria shekhe nimepata hapa. Nina seti ya vijiko hapa.
Kingine nini? Safi, vijiko uma.
Umeona? Jiko uma kila kitu.
Vina sealed bana.
Angalia.
Unanunua kule kwetu kule.
Na endelea sasa kuchagua, twende uone vitu.
Njoo.
Hapa nimeruka hapa. Hapa sijachukua.
Hapa kuna flampeni hizi za kukaanga.
Flampeni hizi za kukaangia chips. Hii sitachukua.
Kwa nini?
Unaweza ukaoa binti wa watu mwembamba. Baada ya miezi mitatu minne binti kitambi kimeanza kutoka. Unamsikia. Wewe ukishaanza kuona mkeo anaulizia gym, tafuta aina ya vyakula unavyomlisha.
Okay.
Kwa hii inairuka.
Kwa hiyo uchukui kwa sababu mke asinenepe.
Mke anaweza akaja baada ya miezi mitatu tumbo hilo. Mwanamke mwembamba lakini tumbo nyama zishaanguka. Nini machipsi hayo? Kana hapa na hapa napita hapa mzee wangu. Hapa sigusi hapa.
Sawa. Hapo ugusi.
Bana, vitu vimeshuka kweli bei ndugu yangu. Vitu vimeshuka bei kwa asilimia kubwa kweli kweli.
Hapa tushapita sana vijiko.
Hii imechukua set kaka, imechukua set.
Nimechukua set.
Lakini unaona hii? Hii set ilikuwa inauzwa 52,000. Sasa hivi kwa punguzo imeuzwa shilingi 20,000.
20. No.
Vitu vimepungua sana shekhe.
Punguzo kubwa sana hili.
Sasa mimi nimeona mbali. Ukija kwenda kumikija kuoa ina maana watu wananichangia tu hela.
Sio vyombo.
Vyombo ndani navyo.
Sijui ile dina seti, unavyo vya kwako.
So, tena mimi kwenye kadi pale naandika. Baba ni bwana familia na nini na nini namuoa nani nani na nani. Pale kwenye dress code pale unaongeza chini pale kwamba watu wote wanaokuja kutunza hakikisheni mnakuja na hela. Bwana harusi tayari ameshajiweza. Mashuka nayo, makabati nayo na vyombo ndo hivi.
Vyombo vipo.
GSM Home hapa.
Hapa tuziachali bana.
Sahani.
Bakuli sahani hapa hatuwezi paacha.
Okay.
Hapa muhimu hapa.
Okay. Sasa bana hapa kuna sahani na sasa nitafute vitu. Unajua hii sasa, hii ukinunua hii, ukichukua hii utaonekana mume mchoyo.
Hii sahani imekaa kama iko fiti. Kwa nini?
Sahani ndogo, nataka nitafute msahani mkubwa.
Msahani mkubwa. Unakijua chombo na unakitafsiri.
Mimi na familia yangu ina watu wengi.
Hizi hapa.
Pate sahani zangu kama hizi hapa. Safi kabisa.
Sasa hizi unataka ununue na mdogo wake sahani na mtoto bakuli.
Mbili zinatosha? Na mtu. Na bakuli zake.
Na bakuli vyake. Sasa bana, hii seli hii sasa hii itakaa hapa hii. Hii shika mtu.
Au mimi nikusaidie kubeba hii. Kusaidie kubeba kitu.
Hii punguza hii, punguza hii. Niweke vitu hapa.
Hapo tuko sawa hapo.
Hapa tuko sawa. Unaweka na mtoto bakuli.
Tuko bakuli.
Na bakuli unajua hii ulivyoiona, unaona? Seli yake inauza shilingi ngapi sasa hivi? Huu mzigo mzima hapa, mzigo wote huu.
Wameandika si hapa. Ilikuwa hapa hapa hivi hapa.
Ilikuwa inauzwa 34, sasa hivi hapa 12,000 mzigo wote unaopata.
34.
Ndugu yangu GSM Home hapo.
GSM Home.
Ukifika tu ambie nataka nifanye gulio, unaokota.
Tari. Sio kununua.
Jamani, my future wife, jinsi gani umepata mume anayejali familia? Unajua hayupo mwanamke anayeolewa bado, ila vyombo vimetangulia kwenye ndoa.
Hayupo bado?
Mke hayupo.
Ah, wanakusikiliza pale. Hayupo?
Mke hayupo, sina haja ya kuficha ficha, ila limetanguliza vyombo.
Serious hayupo.
Mke hayupo. Kwa hiyo
Mpaka leo.
unataka mpaka lini? Kuna vitu niliona huku bwana, njoo huku. Niliona nini hapa?
Watu waga wanapataga mapema
Ah, mimi nimetanguliza nini?
vyombo.
Nimetanguliza vyombo kwanza. Bana, hii ndio raha ya GSM Home.
Hivi ni nini hivi tena?
Hii ni table cover protector. Sasa hii mpaka uwe na meza she.
Sasa kwa sisi ambao tunakula kitandani
Kwa nyie ambaye
au tukae hapa wanangu tuguse.
ghetto lina kitanda na ndoo ya maji. Hapa pita. Hapa usiki. Hii table cover haikuhusu.
Unaamka asubuhi mali zako unaziona zote.
Ukipiga miayo unaona kila kitu. Bana, huku sasa ni sehemu ya maglass manini.
Pale pa muhimu sana pale.
Piga vitu kidogo. Kiwango utaenjoy sana maisha.
Ata enjoy eh?
Utaenjoy sana maisha. Sasa maglass tunaona. Sasa unajua kuna wataalamu wa glass, yani kuna glass za kila aina. Kuna glass ya kunywa maji, kuna glass ya kunywa juice. Sio kila ngoja nikutolee mfano. Hizi ziko
Siku mbili.
piece mbili. Ah, okay, mzigo mwingine huu hapa. Sasa hizi zimekuwa za wataalamu wa wine hapo wanaelewa. Unajua na hii unajua kuna maglasi ya kushika hivi na kuna glass unashika
Hiyo. Sizo hapo juu hizo plain plain moja moja hizo.
Umeona kama hii.
Inaonekana vizuri.
Hii sasa unashika hivi kama una wine.
Okay.
Sasa hii pia siwezi kununua.
Kwa nini? Au tumii vitu?
Tumbo.
Yeah, okay. La kwako wife tena.
Waifu, napunguza budget ya gym.
Unamuone.
Napunguza budget ya gym. Ukishaanza kununua hii, maana yake mkeo hata nyua maji. Utaanza kumshawishi mara kesho kaanza, unajua hizi wine hazileweshi, unajua kesho na kesho kutwa kaanza nini, kesho kajaza konyagi.
Mambo yakawa mengi.
Mambo yakawa mengi. Hii nimefuta hii. Tafuta vitu ambavyo viko hata familia ikutembelea naona kabisa bana tumejiandaa.
Kuna hizo hapo juu hizo za kunywa juisi kabisa hizo.
Ziko wapi za juisi?
Hizi hapa hizi. Za kunywa juisi hizo.
Huu mzigo wa juisi. Na wenyewe umeshuka bei unao.
Sasa hiyo ulioshika eka hapo. Ulioshika eka hapo. Sije gulio liko gulia.
Sio tuka
Mambo yakawa mengi.
Lakini shehe hata ukivunja kwa bei unanunua tena. Sasa maglasi kama haya ndio ya maji.
Ah, okay.
Haya sasa maglasi yetu sisi wa pale hatufai. Unaona?
Wapare
Vitu viko sawa kabisa hivi. Hizo seti zote zilikuwa zinauzwa 55, sasa hivi ni 22,000.
22.
Seti yote hii unayoiona hapa kwa 55, sasa hivi ni 22,000. Bwana, hapa ni GSM Home ndugu yangu.
Kabisa.
Nitumie fursa hii kuambia pia watazamaji wa Mpenja TV na wa Tanzania. Njooni GSM Home. Mfanye gulio.
Kabisa.
Vitu vimeshuka sana bei, mashuka hapa yapo, sijui vitanda, masofa hapa yapo, vitu vya ndani vyote. Kule kuna saa nitakupeleka utaenda kuona.
Kuna saa?
Saa zipo za ukutani, kila design imeshuka bei.
Okay.
Mimi nimekuja kwenye vyombo specific nimekwambia, na nimetanguliza vyombo kwenye ndoa, mke atavikuta.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo nimechungulia mimi nimeishi kesho. Kwa hiyo niwaambie Watanzania waje mapema hapa. Hii sales sasa kutoka vitu vimeweza. Umeona watu wengi wameingia kule. Watu wananunua sana hapa.
Mlangoni pale vikumbo mnapiga piga.
Watu wananunua sana. Kwa hiyo watu waje mapema, wafanye sale yao, wafanye shopping yao hapa, wanunue vitu kila aina unaovitaka unapata hapa ndugu yangu.
Sawa.
Tuendelee.
Mataulo huko sio vyombo.
Mataulo.
Au hapo nyumbani.
Taulo pia itangulia kwenye ndoa?
Sasa tunaongeza? Sasa hivi unakaa mwenyewe ukutana nalo moja ili paje hilo safi. La mama hilo.
Sasa je, ukioa inabidi uwe mwanamke mnene. Mwanamke membamba akivaa hii.
Mdoli mwembamba huu ali. Huu mdoli mwembamba.
Ndugu yangu.
Vitu vingi. Taulo bwana. Taulo.
La pinki.
Haya sana wanafaa wenzetu sisi na Baraka Mpenja.
Yanafaa kina nani?
Na Baraka Mpenja.
Hebu ongea hapo usikie vizuri.
Mataulo kama haya hatufai. Mimi Baraka Mpenja, Paso Kabombe. Rangi yake inatufavor. Sio unanunua taulo kila siku una mimi Baraka Mpenja, Paso Kabombe, Gift Macha.
Pasco Kabombe.
Mahususi taulo hizi. Ukija hapa ukinunua taulo ya pinki au taulo nyeupe, kwa sababu ni gulio, imekula kwako. Mwanaume zingatia kodi ya taulo. Na hii ni muhimu sana kwa mwanaume.
Matenga na nani?
Matenga na
Matenga na dustbin.
Matenga.
nafikiri ni upande wa kule. Huku. Hamna.
Huko hamna huko.
Watu washawahi.
Gulio hili.
Gulio watu wamewahi mama. Sasa hii rangi yake hii inakuconvince. Yaani unabishana nayo. Kuna wakati unashika taulo yako namna hii, unaanza kubishana nayo. Hii chafu au rangi yake? Hii chafu au ndo rangi yake tu hii. Sasa hii kwa Kabombe anaweza kamaliza nayo mwezi, Mpenja kama wiki mbili tatu hivi, Kiofisa kabisa.
Safi tu. Kiofsa.
Wewe ukija ukicheki, ndo rangi yake.
Sasa wale wameoa.
Ukipiga pinki,
Wale wameoa, kwa msaada wa kufua upo.
Nani kaoa?
Wapo wameoa.
Nani kaoa katika hao wawili?
Au waliwataja.
Yaani Mpenja kaoa au Kabombe kaoa? Kabombe wewe usinichimbe wewe.
Mimi sikuchimbi.
Kabombe kafanyaje?
Ameoa. Au unatulizana lini?
Hatujaalikwa.
Tofauti na wewe unawaisha vyombo.
Hichi kitakuwa cha kulala tu hichi.
Cha kulala hichi.
Hichi cha kulala.
Swimming nyumbani kama kuna swimming pool naweka hichi kidude.
Hichi cha kulala. Swimming.
Hapa kuna vitu vya watoto hapa. Unaona?
Nitangulize pia mahitaji ya watoto kwenye ndoa.
Vitu vya watoto hivi.
Mtoto akizaliwa akutane navyo.
Vile vitata vya kuchezea vile. Unaonaje vibeleshi? Unaona kile kibeshi kile? Mtoto anamaanisha kazi nyumbani kumfundisha fundisha kuchimba chimba.
Hapana. Mtoto aanze kumnunulia beleshi hajazaliwa? Ni ujumbe gani unampatia malaika hapo? Hapana. Hapana, hapana, hapana.
Beleshi hapana. Tuache nayo.
Wewe unanichuza. Mtoto hajazaliwa ushamnunulia beleshi?
Sawa.
Unataka utabiri nini hapo?
Vile pale kwa watoto pale.
Watoto tutarudi shehe.
Atarudi. Au hatuna haraka.
Lakini watoto ni muhimu. Njoo niangalie kwa watoto hapa.
Njoo kwa watoto.
Watoto watatangulia kwenye ndoa.
Njoo. Muhimu. Muhimu sana Sheikh.
Sasa wewe wazazi wajue, ili gulio sio kwa ajili yao tu. Ni hata watoto pia kuna nafasi ya kuja kuwafanyia mahitaji yao hapa, vitu vingi.
Hata watoto. Tumtafutie mtoto kitu hapa.
Unaona kama hii ilikuwa inauzwa 23,000 hii. Sasa hivi inauzwa 5,000, 5,000 tu.
5.
Sasa hivi Mungu wangu Arabi, sijui nini sasa ya Arabi huyo toba.
Sasa hilo ni
5,000 hii, japokuwa hatujui nini lakini 5,000.
5. Virangi rangi hivyo.
Hivi birthday hivi mishumaa mishumaa hivi.
Mishumaa, mimi nikajua rangi Sheikh.
Ulijua rangi mishumaa. Wewe birthday zako si unamwagiwa maji? Ni matope nini? Wewe sikujua mishumaa ya birthday. Wakati birthday yako ikifika unakimbilia ndoo za maji.
Wa.
Hii sasa jamani waje wafanye jamani, vitu vimeshuka bei. Kwa hata tu sasa hivi mtoto akitaka kurudi shule hapa, unakimbilia hapa unamfanyia shopping ya maana kweli kweli.
Shopping. Safi. Hiyo nini?
Sasa shida mimi ujue sijui nitazaa mtoto atachukua akili zangu au za mama yake, ndio napata wakati mgumu hapa.
Sasa wewe unatamani nichukue zipi zako za mama?
Sasa mpaka nikutane nayo mwanamke nione akili zake zinafananaje. Unaweza
Ndio chaguo lako, lakini nachukua za kwako, wewe na baba. Au unaonaje Sheikh?
kwa sasa hivi tuliposimama tumsubiri kwanza mama yake aje.
Sawa, njoo tukamalizie kujua Sheikh.
Ni shida. Lakini bado tuambie pia Watanzania bana, vitu vya watoto pia viko vya kutosha, midoli, vitu vya kucheza chezea viko vingi vya kuchezea hapa. Mnaweza kuja hapa kutembelea GSM Home. Kuna punguzo kubwa.
Makontena kupakia chakula watoto wakienda shule.
Kama hii hapa imeshtua. Basi vinini vile?
Inaitwa space play set. Hivi vitu vya kuchezea vya space nje ya dunia huko.
Chezea space. Vilikuwa vinauzwa njoo njoo njoo. Vilikuwa vinauzwa shilingi ngapi?
37,000, 3,000 ya Kitanzania.
Sasa hivi shilingi ngapi vilikuwa vinauzwa? Sasa hivi.
37,000, 3,000. Gulio hilo.
Alafu unasema oh, I love you my children, vitu vya 3,000 unashindwa kumnunulia.
Vitu gani?
I love you gani? I love you endane na baba na matumizi.
Sasa hivyo.
I love you my children ununue hata kitu cha 3,000. Wewe kitu kimetoka 37,000. Sasa hivi kinauzwa 3,000. Unakaa nyumbani unamwambia tu mwanao I love you my children. Njoo ununue vitu hapa.
Sawa Sheikh. Hatari sana GSM Mall. Home. Kuna vitu pale ali. Ndoa, kwa wazoefu wa ndoa. Ndoa lazima iendane na mambo ya dini.
Dini muhimu.
Lazima muwe mna swali na wife, si ndio?
Nimeona miswala pale.
Twende pale. Chague na wife nayo ana swali nyumbani bana.
Kwa shopping hii ikamilike. Kuna mswala ule safi kabisa. Una swali kwanza shekhe?
Na swali sema sijionyeshi.
Maana jina la Ali ni kubwa.
Na swali lakini sijionyeshi. Kwa hiyo ni ngumu watu kugundua lakini na swali.
Kwa kuna tofauti kati ya kuswali na kujionyesha kuswali.
Kujionyesha
Sawa, chague mmoja hapo.
Swala hapa lazima hapa tuchukue vitu hapa.
Hii hapo hiyo.
Lakini kwanza watu wajue bei, shekhe, unaona? Mfano kama hii ilikuwa inauzwa 148,000, sasa hivi inauzwa 59,000.
48 59. Punguzo kubwa sana.
Punguzo kubwa kwelikweli hilo. Unajua raha ya mswala pia uchukue mdogo mdogo sana. Raha ya mswala kidogo uchukue mswala ambao hata ukiwa unazungumza na Mwenyezi Mungu pamependeza.
Umependeza, sio mswala mswala.
Unajua kidogo tu, sio mswala tu wenyewe, mswala wenyewe unahitaji dua. Yaani mswala wenyewe una matatizo, ushapauka, ushafanya mswala una Mwenyezi Mungu, hebu niepushe na huyu mtu.
Unahitaji dua ili uwe mswala.
Kila siku hata kunibadilisha hawezi. Tafuta mswala kidogo ambao mswala wenyewe malaika wakishuka pale kukusikiliza wanaona huyu jamaa kweli anazungumza Mwenyezi Mungu katika eneo salama. Nitachukua mswala bana.
Sawa sawa. Mmoja hapo mbele unakaa hapo.
Chukua mswala mmoja niweke hapa.
Swap.
Niweke hapa. Shwap.
Kwa wife wajue sio vyombo, tuna dini pia ipo.
Kama mke wangu mtarajiwa uswali atajifunza.
Kazi anayo.
Sisi tumefundishwa tuwaelekeze wanawake zetu. Kwa hiyo kwa nini?
Sasa pale tunapoenda pale shekhe, mimi katika kuangalia angalia kwangu sijaelewa chochote.
Kitu mimi sijakiona ni kitu kimoja. Kibao cha kukunia nazi.
Kibao.
Muhimu kile.
Ila tumuite mtu hapa atusaidie.
Maana kwa mwanamke hawezi kuna nazi kweli?
Yuko wapi yule ofisa?
Huyu afisa.
Ofisa. Bana, meneja habari anauza kibao cha kunia nazi.
Yuko wapi?
Cha kunia nazi vipo kule.
Vipo?
Ndio kule.
Yeah.
Twende.
Msijakiona kule. Hao watu washawahi.
Twende bana, twende tukaone, twende tukaone.
Tanzania nao.
Twende tukaone. Na hicho kweli utakuwa ulikuwa nacho akilini, maana imebidi uulizie.
Toa mwanamke ajui kuna nazi.
Sio kweli.
Lazima mweke chini.
Cha chapati?
Chapati nimechukua.
Okay.
Nimechukua chapati muhimu. Mwanamke lazima ujue.
Vipo bana shekhe.
Vipo? Chapati si hapa nilipita nikaviona. Havipo, watu wamewahi.
Cha kunia nazi.
Watu wamewahi, vimeisha.
Ipo hapa. Yeah.
Vimeisha, mimi nikwambia. Ndio ujue.
Hichi ni cha nini hichi?
Itakuwa kipambo
Hichi kipambo tu.
Kipambo.
cha mezani na nini na nini hivi.
Kwa hivyo vibaki hapa ni vya chapati.
Ndio ujue kwanza ndio ujue wanawake wa Kitanzania licha ya kucha ndefu wanazopost Instagram wanakuna sana nazi.
Chapati hili hapa.
Ndio maana vimeisha vyote hapa ndani ya siku moja.
Anakuna sana nazi.
Kuna sana nazi bana.
Bana sawa, sio riski.
Bana, shukrani ndugu yangu. Tumekosa vitu vya kulia nazi.
Sio riski, sio riski.
Kwa bana, tumalizie kuambia Watanzania, njooni hapa GSM Home. Discount ni kubwa, tumewambia 70% unapata punguzo lako. Kama unataka kitanda utapata kule, unataka masofa utapata, unataka mashuka yapo, unataka vyombo kama mimi vyombo vitangulie kwenye ndoa alafu mke aje baadaye, vyombo vipo, vitu vya kuswalia pale vipo, na msingi zaidi pia hata mtoto wako unaweza kwenda kumfanyia pale shopping nzuri kwa punguzo kubwa la bei. Ndugu yangu, nimekuchosha vizito eh?
Sio nzito. Nataka nimalizie kwa kuwapa linki hapa.
Na link. Kwa hiyo niwakaribishe jamani, tuwaini. Mmeona vibao vya nazi vimeisha. Ukichelewa leo maana kesho na kesho kutwa chapati pia kitaisha.
Cha chapati hamna.
Unaona? Kwa mfano kama hivi hapa vilikuwa vinauzwa 57,000. Sasa hivi ni 23,000.
25.
Unakuja hapa unachukua vibao vyako vya nazi. Na uwezi kuwa kwenye ndoa hamna kibao cha nazi wala hamna kibao cha nini cha chapati.
Cha chapati.
Haiwezi kuwa ndoa hiyo. Kuna vitu muhimu vinamtambulisha mke kwenye familia. Kibao cha kunia nazi, cha chapati.
Cha chapati muhimu.
Lazima viwepo. Usinunue vitu vya chips vile. Utaanza ku budget ya gym sasa hivi. Kwa bwana watu waje, kila kitu unachokihitaji kiko hapa.
Chapati muhimu.
Sales inafanyika, watu ni wengi, wanawahi hivi vitu. Kwa hiyo nimetoa wito wangu kwa Watanzania pia na nyinyi mje jamani. Usije kwa sababu na usiweze kisingizio, oh mimi sio nipo single, sina haja ya kufanya shopping. Mimi nipo single kama wewe, nimekuja kutanguza vyombo kwenye ndoa, mke atafuata baadaye.
Sawa sawa.
Kama una familia, mtoto pia pale sehemu yake ipo. Mpende mwanao kwa vitendo, mnunulie vitu pale.
Nimeiona.
Unampenda mkeo, mpeleke kule kwenye vitu. Kuna maduvet umeona huko?
Yeah.
Mashuka manini, mnunulie mkeo pale.
Kuna kitanda pale nimekiona ukilalia kina play muziki.
Na wewe na sio tu mume amnunulie mke, na mwanamke pia jukumu la kumpenda mmeo la kwako. Njoo hapa, tafuta vitu pale vizuri vizuri, mnunulie mmeo, mpelekee.
Haki sawa hiyo.
Sasa unafanya sawa kwenye kupewa tu. Njoo mwanamke na wewe hapa GSM Home, nunua vitu vya mmeo, zawadi familia, weka nyumbani. Kwa bwana mimi shopping yangu kwa leo nafikiri nimemalizia hapa.
Kwa leo imeishia hapa. Kwanza vingi hivi.
Mimi specific sitaki vitu vingi.
Okay.
Ni bakuli.
Umekuja na vitu vyako Kichwani umevipata
Sahani nimekosa kibao cha kunia nazi tu.
tu.
Lakini mke wangu nikimoa atakuta bakuli, atakuta sahani, atakuta sufuria, atakuta seti ya vijiko, atakuta glass, atakuta na sufuria nyingine hapo chini.
Sufuria hili, seti ya vijiko, mswala.
Na mswala pia. Nimalize.
Sawa. Bwana, hongera sana.
Shukrani sana.
Sasa hivi tuvoeshe kwenye gari pale tuka
Wewe tukalipe. Wewe funga hapa afu tulipe hapa.
kulipa. Mimi na
Nimesema mimi nimetanguliza vyombo kwenye ndoa, mke atafuta baadaye.
Si ndio hivyo, si ndio hivyo na makeup ya mke.
Na makeup artist. Unaona mwanamke hata vitu vya makeup havijui. Familia itakuwa ngumu hiyo. Hapo vitu na watu wajue kweli vitu vimenunuliwa shehe.
Tayari tumemaliza.
Lazima mtu ajue.
So wakaona tu kamera kama imerekodiwa vimenunuliwa.
Na malipo umefanya.
Na kwenye gari vitapanda.
Utapanda. Utaona? Na bei tutasikia. Au hiyo
Vitu vyote hivi bei itasikia hapo.
Vitu vimepungua sana sana.
Vitu vimepungua sana sana. Kuna kitu nimekiona cha 3000 kule mpaka nimeshtuka.
1000 pia kipo.
Cha 1000 ni Big G au nini hiyo?
1000 kipo, chupa mpaka 3000.
Chupa za maji 3000 nazo.
Za maji. 3000 zile pale. Mpaka nyingine 4000.
tuondoke na
Hii.
umepewa huko mbele pia hii ya muhimu.
Na hii anaye. Hii inapikia nini?
Eti napikia nini?
Hii maandazi,
Maandazi.
Ndazi.
kaimati.
Kalimati.
Siku nyingine unaamua kutengeneza tengeneza vitu vingine. Mambo ya mapishi sasa.
Mapishi.
Chips na lipi? Chips.
Chips mimi ndo sitaki sasa.
Hii ni multipurpose. Yaani unapikia
Hii ili tutoe. Zile chips ujue.
Sasa shida hujachukua, hujaleta, ameleta naye. Ameleta naye.
Chips unaweza ukachukua mwanamke mwembamba ukamuoa. Baada ya miezi mitatu akapata, sio bora nenepe, ujue umemnenepesha, anatoa kitambi cha mafuta, unaelewa bwana? Mume tena unaingia bajeti ya gym, sasa kwa nini ununue vitu hivi?
hapana, atafanya mazoezi na diet.
Tafanya mazoezi. Sawa. Lete bei.
432,000.
Lakini 32. Hey, mpaka nimechoka, nimezunguka.
Kwa vitu vyote ulivyochukua vile.
Vitu vyote hivyo, ona vyote hivi.
Vote hivi lakini 32.
432,000.
Punguzo ile.
Hapo bado hujauliza macoffee table mpaka 190,000, TV stand 300,000.
Lo. Coffee table. Mtu tuzungumze. Wekea hapa zungumze.
Coffee table.
Nikaongeza tena. Kuna coffee table mpaka za 190,000, TV stand 380,000. Vitu ni vingi sana vimepungua.
Okay.
Sana.
Sawa sawa.
Unajua mimi shida nimekuja hapa, nimepita kule, nimeangalia makochi, nimeona vitanda, nimeona nini. Mimi nikawahi vyombo. Ndio maana mimi nimewahi vyombo kwa sababu gani? Mimi sijaoa. Kwa hiyo nimewahi ili ofa in advance, ili vyombo vitangulie kwenye ndoa, mke avikute. Na kwenye harusi watu wasinichangie tena vyombo, shamaliza hii budget. Na kwa napokea hela tu ni zawadi. Unaelewa? Kwa kule kama
Inabidi uchukue kabisa. Ili akija anakutana na kila kitu.
kila kitu. Ili akiachika naye atake vyote.
Hata naweza kuacha tena shekhe.
Unaota kote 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 unawaza Bana.
Tufungashiwe twende.
Sawa, yapo tayari.
Hapo tayari? Sawa.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.